Umeshawahi kutembea ukakutana na mtu ambaye anafanana na wewe kwa kila kitu? Yaani umekutana naye tu barabarani, hauna undugu, sio marafiki, hamjuani, hamjawahi kuonana popote pale. Ndo kwa mara ya kwanza tu unakutana naye, alafu unamuona anayo sura yako. Yaani achana na ile sasa, kuna ile mtu anakufananisha tu, sio hiyo. Mimi naongelea ile unakutana na mtu kabisa ambaye kafanana na wewe. Sasa bwana, historia yetu ya leo inaitwa We Are Not Twins, yaani kwamba sisi sio mapacha. Ni story ambayo inahusu washikaji wawili ambao wamefanana sana yani, lakini washikaji sio ndugu kabisa, wala hawakuwahi kuwa na uhusiano kivyovyote vile. Ndo kwa mara ya kwanza tu wanakutana na wanagundua kuwa ni watu ambao wamefanana sana, kiasi ambacho ni ngumu kabisa watu kuwatofautisha. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa story. Ni story nzuri sana kama mnavyojua. Mimi huwa sina show mbovu. Okay, basi tusipoteze muda sana, acha nianze. Simulizi yetu inaanza kwenye jumba kubwa sana la kifahari. Na leo ni siku ambayo Mr. Charles, yani mzee Charles, mzee mwenye pesa zake, mzee ambaye anaogelea kwenye utajiri wa kila namna, anasubiri kumpokea kijana wake ambaye ametoka London kwa ajili ya masomo. Kijana wake sio mwingine, ni kijana mtanashati sana na ambaye ana akili sana. Ni kijana ambaye ana sifa nzuri sana na amekuwa akisifiwa kila anapoenda. Ana moyo mzuri pia. Anaitwa Ivan. Ni kijana ambaye tukisema tuelezee sifa zake hapa hatuwezi kuzimaliza, ila mengi zaidi tutapata kuyajua huko mbeleni. Endelea kufuatilia story hii kwa makini sana. Sasa bwana, Ivan naye alikuwa ndio anafika airport sasa hivi. Baada ya Ivan kushuka tu kwa mbali sana, aliweza kumuona kijana ambaye alikuwa akimpungia mkono. Ivan aliachia tabasamu, bila shaka anamfahamu vyema huyu kijana. Alianza kupiga hatua taratibu akiwa ameshika begi lake kumsogelea yule kijana ambaye kadri Ivan alivyozidi kumsogelea ndivyo naye pia alizidi kupiga hatua. Alimfikia karibu kabisa na kujikuta wakikumbatiana kwa furaha sana. "Karibu tena Tanzania, Mr. Ivan," alisema yule kijana kwa furaha sana, huku sasa akiwa anatazamana. "Nashukuru sana Mr. Jafet," alisema hivyo Ivan, huku naye akionyesha furaha ya wazi. "Nilikumisi sana mshikaji wangu, ndo nimerudi sasa," alizungumza. Hapo sasa walikuwa wameanza kupiga hatua na kuelekea kwenye gari ya kifahari ambayo ilikuwa ikiwasubiri. "Ehe, niambie, haukuweza kupata mwanamke yote huko London?" aliuliza Jafet, kauli ambayo ilimchekesha sana Ivan. Akawa anamtazama. "Sikupata. Nawezaje kupata wakati nimemwacha mwanamke wangu Tanzania?" aliuliza Ivan. Basi Jafet alicheka sana. "Nilikuwa nakutania tu mwanangu, ili nione kama umebadilika. Hapana, mimi siwezi kubadilika," alizungumza hivyo Ivan. Basi wakati huo alikuwa tayari wameshalisogelea gari na walifungua milango na kuingia ndani. Jafet ndio alikuwa dereva ambaye alikuja kumchukua mtoto wa tajiri Ivan. Basi alikaa upande wa dereva na huku Ivan naye akikaa pembeni yake. Lakini Jafet ghafla kuonekana tu kuwa na furaha. Ivan aliligundua hilo. "Vipi, kuna tatizo?" aliuliza Ivan. Jafet alimtazama kidogo, kisha macho yake aliendelea kutazama mbele. "Hakuna tatizo kubwa sana. Lakini rafiki yangu, hivi unajua kitu ambacho kinaendelea kwa mzee wako?" aliuliza hivyo Jafet. Ivan akashtuka sana. "Kitu gani kwani ambacho kinaendelea?" "Unajua kwamba wamekutafutia mchumba huku? Yaani mzee wako alisema baada ya wewe kufika tu Tanzania anataka uoe mapema sana ili akukabidhi mali zake zote na uanze kuzisimamia rasmi, na maanisha kampuni na biashara zote. Kwa hiyo amekutafutia mwanamke mwingine kabisa," alisema Jafet kwa sauti ya upole sana, huku uso wake ukiwa umejaa huzuni. Ivan hapo alijikuta akikosa raha kabisa. "Jafet, lakini unajua ni mwanamke ambaye nampenda. Ni mwanamke ambaye nilimwahidi vitu vingi, na isitoshe amekuwa akinisubiri miaka yote hiyo. Unalifahamu hilo rafiki yangu?"
Ni kweli mimi nalifahamu hilo, lakini jua kabisa wazazi wako walifahamu hilo na wala hawawezi kukubali Ivan. Hawawezi kukubali uoe mwanamke maskini. Ndio maana nikasema pia nikwambie mapema, alisema Jafet kwa sauti ya huzuni sana. Hapo sasa Ivan alikosa hata raha kabisa na kujikuta akitazama tu nje. Ukimya ulipita wa muda kabla Ivan kuzungumza tena. Unajua nini kaka? Mimi nampenda sana Yolanda na siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha mwanamke ambaye nilimpatia ahadi miaka mingi iliyopita na akakaa miaka yote akinivumilia. Hivi unajua Yolanda ilifikia wakati alitaka kulazimishwa kuolewa kwa nguvu na wazazi wake, lakini Yolanda aligoma kwa sababu yangu. Alikuwa akichunga ahadi yetu. Sasa leo unataka kuniambia kuwa bro, siwezi kukubali kitu kama hicho kikatokea. Yaani hapo ni uongo. Na kama ni hizo mali za familia nakosa, acha tu nikose, alizungumza Ivan. Jafet akamtazama. Unazungumza rafiki yangu hivyo, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba wewe ndio kila kitu kwenye familia yenu na mzee wako anakutegemea sana. Unatakiwa hata kama hautaki kufanya hili jambo, basi utafute namna nzuri sana. Kama unavyojua baba anayo pressure. Nahofia sana asije akapata matatizo zaidi. Hiyo ndio hofu yangu, alizungumza Jafet kwa hisia sana. Ivan hapo napo alikosa neno la kusema. Mimi nitajua cha kufanya, lakini siwezi kumuoa mwanamke tofauti na Yolanda. Yaani hapo itakuwa ni ngumu sana, alimalizia Ivan. Jafet alikaa kimya tu. Ivan ni mtoto wa kipekee kwenye familia yao. Yaani tajiri Mr. Charles hakuwahi kupata mtoto zaidi ya Ivan. Kwa sababu hata hivyo mama yake Ivan hakuishi maisha marefu sana. Baada tu kumzaa Ivan hakukaa muda mrefu sana, alifariki dunia. Kwa hiyo hilo lilimfanya Mr. Charles asioe. Mr. Charles amekuwa ni mzee ambaye analea watoto wengi sana. Yaani vijana wengi sana wamepitia kwenye mikono yake. Amekuwa akiwasaidia kusoma, yani namaanisha elimu, kuwalea. Ni msimamizi mzuri sana, ni mdhamini wa vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo ni mzee ambaye amejikuta akiwa na watoto wengi sana wa hiari. Hata Jafet pia ni miongoni mwa watoto wake wa hiari, ambaye sasa Jafet amelelewa pamoja na Ivan. Kwa hiyo ni kama tu ndugu. Safari iliendelea mpaka walipofika nyumbani, na Mr. Charles alifurahi sana baada ya kumuona kijana wake. Nimekuwa nikijivunia sana wewe, alizungumza Mr. Charles. Ivan aliachia tabasamu. Nashukuru sana baba. Karibu, alizungumza Mr. Charles. Asante, alisema Ivan kwa furaha sana. Kisha wakaingia mpaka ndani, yaani ndani ya jumba lao la kifahari. Sasa Ivan, kwa leo itakubidi upumzike kutokana na kwamba umechoka sana. Lakini kesho naandaa pati kubwa sana kwa ajili ya kukukaribisha rasmi Tanzania, alizungumza Mr. Charles akionekana mwenye furaha sana. Nashukuru sana baba. Usijali, ni jukumu langu mimi, alisema Mr. Charles. Kisha aligeuka na kuondoka. Ivan alipiga hatua na kuingia mpaka ndani, yani ndani ya chumba chake. Kilikuwa ni chumba ambacho kilimkumbusha mambo mengi sana. Kilikuwa na kumbukumbu nyingi sana. Hivyo alikuwa akitabasamu tu. Alisogea mpaka karibu kabisa ya dirisha, kwa sababu chumba chake kilikuwa gorofani. Akawa anatazama mandhari ya nje yalivyokuwa yakivutia. Kulikuwa na bustani ambazo zilikuwa za kuvutia sana, zenye maua ya kupendeza. Kulikuwa na walinzi wengi sana kwenye hilo jumba la kifahari waliokuwa wakizunguka huku na kule kuhakikisha ulinzi na usalama wa mwenye nyumba ile. Charles alijikuta akitabasamu tu, lakini tabasamu lake lilipotea baada ya kumkumbuka mwanamke, yaani mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana, Yolanda. Basi hapo alichukua simu yake na kuanza kupiga. Simu iliita kwa sekunde kadhaa tu kisha ikapokelewa. Ivan, alizungumza Yolanda kwa furaha sana. Mke wangu, alisema Ivan huku sasa akijitupa juu ya kitanda. Ivan, Umenipigia kwa namba ya Tanzania, ina maana umesharudi? Aliuliza Yolanda. Ya, nimesharudi tayari, alisema. Nafurahi sana jamani. Kwa hiyo sasa tutaonana lini? Aliuliza Yolanda. Nina furaha sana, kwa hiyo nimesahau. Samahani sana mpenzi wangu, nimesahau kukupa pole kwa ajili ya uchovu, alizungumza Yolanda ambaye alionekana na furaha iliyopitiliza. Usijali, usijali kabisa. Mimi nimeshapoa, lakini akili yangu inakuwaza tu wewe, alisema Ivan. Basi waliendelea na mazungumzo ya hapa na pale, na Ivan alimwahidi Yolanda kwamba baada ya siku 2 ataenda mpaka nyumbani kwa kina Yolanda na kwenda kumsalimia. Yaani itabidi waonane. Basi Yolanda alifurahi sana na kumwaga mpenzi wake huyo. Ivan alikata simu na akiishia kutabasamu tu, lakini kiukweli kwenye moyo wake hakuwa na furaha kwa sababu alishaambiwa lengo la mzee wake ni kutaka yeye kuoa mwanamke ambaye ana hadhi sawa na familia yao ili yeye aweze kuwa mrithi rasmi wa mali za Mr. Charles. Kwa hiyo alikuwa akiumiza kichwa namna gani anaweza kumwambia baba yake juu ya kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye yeye anampenda. Na alijua kabisa haiwezi kuwa rahisi kwa sababu Mr. Charles ni baba ambaye ana msimamo sana. Yaani ni baba ambaye akiamua jambo lake kashaamua. Basi Ivan alijipumzisha kwanza, na baada ya muda alikuwa ameamka. Jafet alikuja chumbani kwake. Vipi brother? Aliuliza Jafet. Ah, nilichoka sana na safari. Kwani sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi ni saa 5 ya usiku. Ho, usiniambie nimelala kiasi hicho, aliuliza Ivan kwa mshangao sana. Ah, ndo ulivyolala hivyo. Vipi lakini mambo mengine yanaendeleaje? Mambo mengine sawa tu, ila kubwa ndo hilo. Rafiki yangu, hili jambo liko serious sana unajua. Hivi baba ameshakwambia kwamba kesho atakuandalia pati kubwa sana na amealika matajiri wengi sana? Ya, ameshaniambia. Sasa kwenye hiyo pati pia ndo siku ambayo utaweza kumfahamu mchumba wako. Yaani ndo siku ambayo atakuletea hili jambo rasmi na wewe uweze kulitambua. Alizungumza hivyo. Na sio hapo tu, ndo siku ambayo wewe utamvalisha pete huyo mwanamke. Nikimaanisha kesho, yani hapa sizungumzii miezi 3 au 4 mbele. Naizungumzia kesho hiyo brother, alisema Jafeti. Da! Ivan alihisi kama kichwa kimepata moto. Akabaki tu akitazama upande mmoja. Yaani taswira ya Yolanda ilikuwa ikimjia tu mbele yake. Jafet, mimi kwa hili nitakosana na mzee sana. Huwezi kupingana na mzee wako Ivan. Unamjua? Alizungumza hivyo Jafet, kisha akasimama, akapiga hatua na kuondoka kabisa pale chumbani. Ivan alihisi kuchanganyikiwa. Yaani alihisi kama vile mwili wake unapigwa shoti. Hakujua afanye nini. Lakini msimamo wake ulikuwa ni ule ule tu, kwamba hataki kumuoa huyo binti, haijalishi ni nani. Basi Ivan alikaa tu akiisubiria kesho, na kesho kweli alipoamka, kwa sababu kidogo alichelewa kuamka, jumba hilo lilikuwa tayari limeshapambwa kuanzia kwenye vyumba vyote mpaka upande wa garden kule nje. Kulikuwa kumepambwa sana. Na kwa sababu kulikuwa na bustani kubwa sana, hiyo bustani ilipangwa viti pamoja na meza ambazo zitatumiwa na wageni waliokuwa wamealikwa kwenye hafla hiyo kubwa sana. Ivan alikuwa akishangaa sana, na yote hayo hayakuwa na furaha kwake hata kidogo, kwa sababu bora ingekuwa ni sherehe ya kumkaribisha tu nyumbani, lakini ilikuwa ni sherehe ya kumuozesha kwa nguvu, kwa sababu hii ya kuona kama ni hiari. Yeye mwenyewe kuna namna alihisi tu hataweza kumkatalia mzee wake. Basi muda ulifika wa pati. Pati ilijaa matajiri wakubwa sana, viongozi wa nchi, wasanii wakubwa. Yaani ilikuwa ni hafla ambayo ilijaa watu wazito tu.
kwa sababu Mr. Charles ni mtu ambaye anafahamika na matajiri wengi. Kwa hiyo watu kutoka nchi mbalimbali walikuwa wamefika kwenye hafla hiyo. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa upande wake. Basi Ivan akiwa anakunywa sana pombe siku hiyo, akiwa sehemu tu ameketi, Mr. Charles alichukua maiki na kumwomba kijana wake huyo apande pale mbele, yani afike mbele ya stage. Ivan alifanya hivyo, alikabidhiwa maiki na kuanza kuwakaribisha wageni wote waalikwa ambao walifika pale na kuwashukuru sana. Lakini hapo hapo mzee wake naye alidakia. Na siku ya leo pia ni siku maalum sana kwa kijana wangu, kwa sababu tunapenda kuwatambulisha rasmi mke wake mtarajiwa, alizungumza Mr. Charles. Watu wote, yani wageni waalikwa, walianza kupiga makofi kwa furaha. Basi hapo Ivan alikuwa akitazama tu kwa makini ili aweze kumuona huyo mwanamke ni nani. Basi haukupita muda, mwanamke mrembo sana alianza kupanda pale jukwaani. Alikuwa ameupamba uso wake kwa tabasamu pana sana. Alikuwa ni mwanadada mrembo sana sana, lakini hakuweza kupendezesha macho ya Ivan. Ivan aliachia tu tabasamu la uongo ili asionyeshe tofauti kwa wageni waalikwa pamoja na mzee wake ambaye anamheshimu sana. Yule dada alifika mpaka mbele. Mr. Charles akawatazama wageni waalikwa. Karibuni sana kwa mara nyingine. Na huyu sasa ndio mkamwana wangu, yani sio siku nyingi sana wataenda kuoana pamoja na kijana wangu, alizungumza Mr. Charles. Watu wote walipiga makofi kwa furaha. Ivan alikuwa kimya tu, na baada ya hapo mzee alikabidhi ile maiki kwa MC na sherehe iliendelea kabisa. Sasa Ivan alienda sehemu ambayo alianza kunywa pombe nyingi sana. Alikunywa pombe kiasi ambacho hata Jafet mwenyewe ilibidi amzuie, lakini hakuweza. Brother, unachofanya ni hatari na wala umkomoi mtu, alizungumza Jafet. Niache tu, mimi nahisi kuchanganyikiwa sana. Hivi inawezekanaje nikaoa mwanamke ambaye simpendi? Sijui familia yao wala sijui yeye ni nani. Yaani ni mimi siwezi kabisa Jafeti. Yaani sitaweza. Ivan, lakini mzee ndo ameshaamua. Kwa nini aamue sasa? Eh? Kwa nini aamue? Aliuliza Ivan kwa hasira sana. Lakini wakiendelea kubishana hapo, mwanadada mrembo alipiga hatua na kusogea pale. Jafet baada ya kumuona tu ilibidi yaage na kutoka, kwa sababu mwanadada huyu ndo mke mtarajiwa wa Ivan. Alimsogelea Ivan pale. Habari yako? Alisalimia ule mrembo. Ivan alimtazama tu bila kumjibu chochote. Kisha alishushia fundo moja la pombe kali na kisha kumtazama ule dada tena. Kwa nini umechagua kuolewa na mimi? Alimuuliza ule msichana. Kwa sababu nakupenda, na hii kwangu imekuwa kama fursa nzuri sana, kwa sababu nilikuwa nikikuota siku zote za maisha yangu, alizungumza ule binti ambaye jina lake anaitwa Genevieve. Ivan aliendelea kumtazama Genevieve kwa macho ya hasira sana. Unahisi na mimi nakupenda? Aliuliza hivyo Ivan. Mimi sijali, mimi ninachojua utanipenda tukiwa ndani ya ndoa. Ivan, sitaki kukupoteza. Kama unakunywa pombe kwa ajili ya unipendi au unakunywa pombe kwa ajili yangu, basi nakuahidi utakunywa pombe kila siku za maisha yako, kwa sababu mimi milele nitakuwa pamoja na wewe, alizungumza hivyo Genevieve. Akatabasamu kidogo, kisha alichukua glasi naye akashusha pombe kali na kuondoka kwa mwendo wa mapozi sana. Ivan alikuwa akimtazama tu kwa hasira. Basi sherehe iliendelea, lakini upande wa Ivan alikunywa pombe sana siku hiyo, kiasi ambacho ilifikia mahali akaanguka chini. Jafet pamoja na walinzi wengine walikuja kumbeba na kumpeleka mpaka chumbani kwake. Akalala usingizi mzito sana. Sasa kesho yake baada ya Ivan kuamka sasa, mzee wake alimuita rasmi na kuanza kuongea naye Na akamweleza kuhusu wazo lake la kuhitaji Ivan aoe tena mapema sana ili akabidhiwe kampuni. Ivan hakuwa na kipingamizi, ilibidi tu akubali kwa sababu baba yake ndo kila kitu kwenye maisha yake. Yaani amemlea tena kwa upendo mkubwa sana na amempa kila kitu, amempatia maisha mazuri, amekuwa akimtegemea Ivan kwa kiasi kikubwa. Ivan aliondoka kwa hasira sana, japokuwa mbele ya baba yake hakuonyesha hali yoyote ile ya tofauti. Aliingia kwenye gari. Vipi bro, nikupeleke? Aliuliza Jafet. Hapana, acha tu nitaenda mwenyewe. Lakini bro, inabidi uende na walinzi. Jafet, nitakuwa sawa. Alizungumza hivyo Ivan kwa hasira sana. Jafet alikaa tu kimya. Basi Ivan aliingia kwenye gari na kuanza kuondoka pale nyumbani. Aliendesha gari kwa hasira sana na aliendesha kwa mwendo mrefu sana. Sasa kichwani alikuwa na mawazo mengi sana na pia alikuwa akiendelea kunywa pombe kali. Yaani alikuwa anaendesha gari huku anakunywa pombe. Na pia kichwa chake kilikuwa na mawazo mengi sana. Na lengo lake ilikuwa kwenda mpaka nyumbani kwa kina Yolanda. Kutokana na kunywa pombe nyingi sana, ukijumlisha mawazo, Ivan alijikuta akipata ajali. Yaani ghafla tu alishtukia akimgonga mtu. Alishtuka sana na kujikuta amehisi kuchanganyikiwa na pombe zote ziliruka ghafla. Ivan alitoa macho akiwa haamini. Alitazama kwa makini na kugundua kuwa ni kweli alikuwa amemgonga mtu. Basi baada ya Ivan kuzubaa kwa dakika kadhaa, hatimaye alishuka kwenye gari na kutazama. Lakini huyu aliyemgonga sasa alimshtua sana. Ivan alibaki anamshangaa. Ikabidi kwanza ajipige makofi. Yaani akajipiga vibao viwili ili kujihakikishia kama haoti. Alikuwa amemgonga mtu mwenye sura yake. Yaani namna alivyokuwa na yule mtu aliyelala pale chini. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema kuwa walikuwa ni kopi. Basi Ivan alitazama kulia na kushoto, hakukuwa na mtu yoyote yule. Barabara ilikuwa kimya kabisa. Yule mtu alionekana alikuwa bado yupo hai kwa sababu alikuwa akiweweseka pale chini. Basi Ivan aliinama taratibu, akamnyanyua yule mtu mwenye sura yake. Kisha alijitahidi mpaka akamfikisha kwenye gari, yani kwenye gari yake. Alimuingiza na kumpeleka mpaka hospitali. Ilikuwa hospitali ya gharama sana. Basi alikaa nje ya benchi akisubiri majibu. Moyo wake haukuwa na amani hata kidogo. Alikuwa akitembea huku na kule, yani hakuwa ametulia sehemu moja hata mara moja. Alikuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza huyo mtu, pamoja na shauku ya kutaka kujua mtu huyu ni nani na kwa nini amefanana naye sana. Baada ya masaa kama mawili hivi, hatimaye madaktari walitoka kwenye kile chumba cha matibabu. Ivan alipiga hatua za haraka haraka sana na kuwasogelea wale madaktari. Samahani dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje? Aliuliza Ivan. Ni pacha wako huyu? Aliuliza dokta. Ya, ni pacha wangu. Mmefanana sana, lakini pia anaendelea vizuri. Hajaumia sana, ni viungo tu vilishtuka, lakini baada ya masaa kadhaa atakuwa mzima kabisa, na tunaweza pia tukamruhusu tu akarudi nyumbani. Alizungumza hivyo dokta. Basi Ivan alishukuru sana Mungu. Samahani dokta, naweza nikamuona? Ya, unaweza ukamuona, wala hakuna tatizo, alijibu hivyo dokta. Ivan alipiga hatua za haraka haraka sana na kuelekea mpaka kule wodini. Basi wakati ule kijana alikokuwa amelala tu, na baada ya kuhisi mlango ukifunguliwa, aligeuza macho yake taratibu sana na kutazama. Alijikuta amepigwa na bumbuazi hata yeye baada tu ya kumuona Ivan. Alishangaa kuona mtu ambaye anafanana naye kwa kila kitu. Kwa hiyo hata mdomo wake ulibaki wazi. He, ni maajabu naona au ni nini? E Mungu, au nimeshakufa na hapa niko mbinguni? Aliuliza ule kijana. Ivan alipiga hatua za taratibu sana na kwenda kuketi juu ya sofa ambalo lilikuwa hapo wodini, akimtazama tu yule kijana. Unataka kuniambia ni wewe ndio umenileta kwenye hospitali ya gharama namna hii? No, na imekuwaje na kwa nini una sura kama ya kwangu? Aliulizwa yule kijana. Ivan alikuwa kimya tu akimtazama. Yule kijana alitazama viatu vya Ivan. Hapo hapo alianza kucheka. Unaonekana una pesa sana we boya, na ndio maana ukanigonga makusudi kisha ukanileta hospitali kubwa kama hii. Nyi watu wenye pesa mnadharau sana, unajua? Alizungumza yule kijana, lakini bado Ivan alikuwa kimya tu. Na baada ya sekunde chache akamuuliza swali moja tu. Wewe ni nani? Aliuliza hivyo Ivan. Yule kijana naye alijitahidi sasa akaketi juu ya kitanda. Eti mimi ni nani? Labda nikuulize wewe. Wewe ni nani? Kwa sababu wewe ndio umekuja kwenye maisha yangu, mimi sijaja kwenye maisha yako. Namaanisha wewe ndio umenisababishia mpaka nikawa hapa. Alizungumza yule kijana. Ivan alimtazama sana. Na hapo akagundua kitu. Ni kweli wao wamefanana kwa kila kitu, yaani kwenye upande wa muonekano. Lakini upande wa tabia hakudhani kama wameweza kufanana tabia, kwa sababu huyu kijana ni mzungumzaji sana. Yaani anaongea sana kupita maelezo. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya kwanza ambayo Ivan aliweza kuinotice kwa yule kijana. Aliendelea tu kumtazama. Kisha akashusha pumzi ndefu kwanza. Naitwa Ivan. Na wewe unaitwa nani? Nikikwambia jina langu litakusaidia nini wewe? Sikia bro, mimi ni mtu wa kazi, ni mtu wa fursa pia. Sasa kama umenigonga, hata kama sijaumia jua kabisa, nahitaji unilipe changu, kwa sababu huu muda niliolala hapa ningekuwa nimeingiza pesa mingi sana. Unajua ningekuwa nimeingiza kiasi cha shilingi 30,000 au hata 40,000. Aliuliza yule kijana. Ivan aliangua kicheko. Alicheka sana. Kisha akatoa waleti yake. Ivan alihesabu noti kadhaa, yani kama nyekundu nyekundu 10 hivi. Akapiga hatua za taratibu sana na kumsogelea yule kijana pale kitandani. Alimkabidhi zile pesa. Yule kijana alianza kutetemeka. Yaani alitetemeka baada tu ya kuona zile pesa. Bro, pesa zote hizi za kwangu? Aliuliza. Ivan alishusha pumzi kwanza. Nitakupatia pesa nyingi sana zaidi ya hizi endapo utakubali kazi yangu. Alizungumza hivyo Ivan. Yule kijana akamtazama kwa makini. Kazi gani unataka kunipa? Aliuliza hivyo. Ivan alishusha pumzi kwanza, kisha akatazama pembeni. Alikuwa kama vile akitafakari jambo. Okay, naomba tufahamiane kwanza. Mimi naitwa Kelvin, ama wanapenda kuniita Kevi. Alizungumza hivyo yule kijana ambaye mara ya kwanza kumbuka alikataa kusema jina lake. Ila baada ya kuona pesa, mbona kalisema? Basi Ivan alimtazama sana. Kisha akamwambia, ninachohitaji mimi, nahitaji wewe uwe mimi. Sijui maisha yako ni aina gani, lakini mimi nahitaji nikupeleke kwangu, nikakupe nafasi yangu, yani ukaishi kama mimi. Na hiyo ibaki kuwa siri yangu na wewe. Nahitaji tufanye hivyo mpaka pale ambapo nitakuwa tayari. Sitakwambia kila kitu, ila nahitaji kwanza kama utakubali kwa hilo. Alizungumza hivyo Ivan. Unasemaje? Kevi aliuliza kwa mshtuko sana. Yeah. Nahitaji, yani ndio hivyo tu, nielewe kwamba nahitaji ukaishi maisha yangu. Kelvin alishuka pale kitandani, kisha akapiga magoti. Alinyosha mikono yake juu. Hey Mungu Baba, hivi nimekufanyia nini mimi mja wako mpaka unipatie fursa kama hii? Au naota? Tafadhali Mungu Baba, kama ni ndoto, naomba nisiamke kwenye hii ndoto. Alisema hivyo Kelvin. Ivan alikuwa akimtazama tu. Alikuwa akimshangaa kwa sababu Hakuwahi kuwaza kama kuna watu walikuwa wakitamani maisha wanaoishi wao hata siku moja. Yaani utajiri na pesa kwao vilikuwa ni vitu vya kawaida kabisa. We imagine mtu tokea amezaliwa, yaani toka ametoka tumboni kwa mama yake, hajawahi kupitia shida. Hajawahi kulala njaa kwa sababu eti hakuna chakula. Hajawahi kukosa kitu kwa sababu ya kukosa hela. Yaani sio kama sisi wengine, labda umetamani kitu fulani lakini umekikosa. Sio umekikosa kwa sababu hakipo, hapana. Umekosa kwa sababu ya pesa. Sasa Ivan hakuwahi kuexperience hayo maisha, na ndio maana alikuwa akimshangaa sana Kelvin. Na pia Ivan hakuwahi kujichanganya na watu, yani watu wa chini, na maanisha maskini. Yeye amejikuta tu watu wao wa karibu wakiwa ni watu matajiri, watu wenye pesa. Kwa hiyo hakuwahi kuona upande wa pili wa dunia au upande wa pili wa maisha. Alimtazama sana Kelvin. Nitakupatia milioni 50 kwa hilo, alizungumza hivyo Ivan. Hapo Kelvin alizidi kuchanganyikiwa. Unasemaje? Milioni 50? Aliuliza hivyo. Ya, lakini pia kwa sharti moja. Niambie sharti gani hilo? Kuna mwanamke ambaye mimi natakiwa kumuoa, na huyo mwanamke mimi simpendi. Kwa hiyo nataka wewe umuoe huyo mwanamke. Alizungumza hivyo Ivan. Kelvin alicheka sana. Sasa mbona sharti dogo sana? Unajua ulivyoniambia sharti mimi nikajua hata sijui kitu gani kikubwa. Kumbe ni jambo dogo kama hilo. Hilo limeisha bosi wangu. Yaani nahakikisha nitafanya vizuri zaidi ya maelekezo yako. Alizungumza hivyo Kelvin kwa furaha sana. Sawa. Ila pia kuna kitu nataka nikuulize. Niulize tu bro. Unayo familia? Yaani namaanisha kwamba kuna familia ambayo inakutegemea? Aliuliza hivyo Ivan. Kelvin alitafakari kidogo. Ndiyo, nina familia yangu na mimi naishi nyumbani kwetu. Na mimi ndo mlezi kwenye familia yetu. Alizungumza hivyo. Basi Ivan alitikisa kichwa. Sasa kutokuwepo kwako hakuwezi kuleta shida kwao. Mama yangu huwa hataki niondoke kabisa pale nyumbani. Lakini pia hilo sio tatizo kubwa. Mzee, naenda kutengeneza maisha yangu. Na kama nikifanikiwa mimi, hata wao pia wamefanikiwa. Naweza nikawatoa kule uswahilini, nikawapeleka sehemu nzuri kabisa, nikawajengea nyumba nzuri, nikawabadilishia maisha, tukaanza kula vizuri sasa, wakavaa vizuri. Nadhani watanielewa tu kwa hilo. Alizungumza hivyo. Unajua kwa nini nimekuuliza? Aliuliza Ivan. Kelvin akatikisa kichwa kwamba hajui. Sitaki jambo hili mzee wangu ajue. Akijua itakuwa ni hatari kubwa sana kwangu na hata kwako pia. Sana sana itakuwa hatari kwako kuliko kwangu, kwa sababu mimi ni mtoto wake, hawezi kunifanya chochote. Lakini wewe itakuletea shida, na ndio maana nikakuuliza hivyo. Sasa atajulia wapi? Au unamaanisha kuwa familia yangu itaenda kuwaambia? Namaanisha kuwa kupotea kwako familia yako inaweza ikaanza kukutafuta, na mambo yanaweza yakawa marefu sana endapo serikali ikashirikishwa. Unajua kitu unaweza ukakiona ni kidogo, lakini ikawa ni kitu kikubwa sana. Kanuni ya kwanza maisha yangu huwa sidharau dalili ndogo au matatizo madogo, kwa sababu tatizo dogo ndo mwanzo wa ukubwa wenyewe. Alisema hivyo Ivan. Kelvin alicheka sana. Sasa unataka kumaanisha nini? Kwamba unamaanisha uende nyumbani kwetu au? Sawa, pia kama ukitaka kwenda nyumbani kwetu, kama utaweza kuvumilia kulala njaa, au kama wakati mwingine utakuwa unatumia pesa yako binafsi. Sawa tu, mimi sina tatizo. Alisema hivyo Kelvin. Sawa, alisema Ivan. Lakini pia kumbuka hii ni siri yangu mimi na wewe tu. Haitajiki kufahamu mtu yoyote yule. Alizungumza hivyo Ivan. Hilo limeisha bro wangu, wala hata usijali. Alisema hivyo Kelvin. Basi huyo ulikuwa ni mwanzo wa Kelvin na Ivan kufahamiana. Na kama alivyokuwa amemwahidi, Ivan alitafuta hoteli nzuri sana na akaenda kumpeleka huko Kelvin. Alianza kumfundisha vitu vingi sana. Alianza kumfundisha namna ya kuwa yeye, yani tabia zake, namna ambavyo amekuwa akifanya. Alianza kumfundisha kuhusu baba yake pamoja na watu wote wa karibu. Alimfundisha majina ya walinzi ambao wanapatikana pale nyumbani, lakini pia akawaonyesha picha zao. Alimuelekeza kila kitu kuhusu familia yake. Lakini pia kuishia hapo, Ivan alimwomba Kelvin pia amwelekeze kila kitu kuhusu yeye, ili yeye aende nyumbani kwa kina Kelvin na Kelvin aende nyumbani kwao yeye. Lengo la Ivan lilikuwa ni moja tu, kwa sababu kama akikaa mbali na familia yao anaweza kuwa karibu sana na Yolanda. Hilo ndo lilikuwa lengo lake, na hiyo ndo sababu ya kufanya kila kitu. Wakati wote akiendelea upande wa Kelvin na Ivan, Mr. Charles naye aligundua kwa mtoto wake hakuwepo nyumbani, kwa sababu wakati huo usiku tayari ulikuwa umeshaingia. Alielekea mpaka kwenye chumba cha Jafet. Aligonga. "Ingia," alisema Jafet. Mr. Charles alipiga hatua za taratibu na kuingia mpaka ndani ya chumba cha Jafet. "Oh mzee," aliuliza Jafet, "umewasiliana na kaka yako hivi karibuni?" "Hapana mzee, hajarudi nyumbani nafikiri." "Ndiyo, lakini sidhani kama kuna shida yoyote ile. Endelea kumtafuta kwenye simu, ukimpata utanijulisha," alizungumza hivyo Mr. Charles. Jafet aliitikia tu, na kisha Charles alitoka kule chumbani. Jafet alichukua simu yake na kumpigia rafiki yake wa karibu sana, yaani Ivan. Alipokea ile simu. "Halo," alizungumza Ivan. "Uko wapi? Mzee anakuulizia sana." "Nimetoka kidogo, ila nafikiri nitafika hapo kesho asubuhi." "Sawa, anasema upokee simu zake." "Ya, nilikuwa bize kidogo na kuna kitu nilikuwa nafanya hapa." "Umeenda kuonana na Yolanda?" aliuliza Jafet. "Hapana, lakini nadhani mpaka kesho nitaenda kuonana naye." "Sasa kesho unarudi nyumbani, utaenda kuonana naye saa ngapi?" "Jafet, tutazungumza wakati mwingine," alisema hivyo Ivan, kisha akakata simu. Aligeuka na kumtazama Kelvin. "Nilikuwa nazungumza nini Jafet?" "Ananiuliza kuhusu girlfriend wangu, kwa hiyo utakapofika nyumbani kesho asubuhi usimjibu chochote, na mwambie tu kwamba umegairi, sawa?" Aliuliza hivyo Ivan. "Nimekuelewa bosi," alijibu Kelvin. "Nitaweza vipi sasa kuipata familia yako?" aliuliza Ivan. "Ninaweza nikakupeleka hata sasa hivi, si unao usafiri?" alijibu Kelvin. Basi hapo walikubaliana. Walifunga safari mpaka Uswahilini, nyumbani wanapoishi Kelvin pamoja na wazazi wake na wadogo zake wawili. Waliweza kuishuhudia nyumba kwa mbali tu, lakini Ivan alisema kuwa kesho ataenda yeye mwenyewe, yani kesho asubuhi. Basi Charles alikubali na wakarudi mpaka hotelini. Ivan alivua nguo zake na kumpatia Charles, yani zile ambazo aliondoka nazo nyumbani. Alivua saa yake pia na kumpatia Kelvin. Kiufupi alitoa kila kitu chake na kumpatia Kelvin. Kitu alichobakiza ni simu tu. Asubuhi palipokucha tu, Ivan alimpeleka Kelvin mpaka mbali kabisa na nyumba yao, yani akamwonyesha nyumba kwa mbali. Kisha yeye alishuka kwenye gari na kumtaka Kelvin aende tu peke yake. Kelvin alimuaga, lakini Ivan alizidi kumsisitiza Kelvin kuwa awe makini, kwa sababu Mr. Charles ambaye ni baba yake ni mtu mwenye akili nyingi sana. Kelvin alimwahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Kisha aliondoka na ile gari kuelekea kule nyumbani sasa. Ivan na yeye alipiga hatua na kuanza kuondoka pale. Alitembea sana, na hatua ya kwanza kabisa alienda kwa mwanamke anayempenda sana, Yolanda.
Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti zaidi, kwa sababu alikuwa amevalia mavazi ambayo Kelvin alikuwa amevaa. Aliweza kumuona Yolanda kwa mbali sana. Yolanda na familia yao huwa wanamiliki mgahawa mdogo tu hapo mtaani, yani mama lishe. Wanaita mama ntilie. Ya, wanamiliki mgahawa mdogo sana ambao ndo wanautegemea kwa kila kitu. Mgahawa huo umekuwa ukisimamiwa na Yolanda pamoja na mama yake na hata mdogo wake mmoja wa kike ndo anahusika hapo na kuhudumia pamoja na kuandaa chakula na kuwauzia wateja. Lakini pia baba yake Yolanda ni fundi wa baiskeli. Hiyo ndo kazi inayomfanya aweze kuingiza kipato. Basi Ivan alimtazama tu mwanamke anayempenda kwa mbali. Na kwa sababu Yolanda alikuwa busy kiasi cha kushindwa kumuona Ivan, Ivan aligeuka na kurudi nyumbani. Alichukua usafiri wa daladala. Wakati huo alikuwa hajui utaratibu wote kuhusu daladala. Basi kwa shida shida hivyo hivyo alifanikiwa kufika mpaka nyumbani. Kulikuwa ni nyumbani kwa kina Kelvin. Ivan alikuwa akitazama yale mazingira sana. Yalikuwa ni mazingira mageni sana kwake. Alipiga hatua za taratibu na kuisogelea hiyo nyumba. Ilikuwa ni nyumba yenye mazingira duni sana. Alipiga hatua za karibu sana na kusogea mpaka pale nyumbani. Alianza kugonga geti la bati lililokuwa chakavu. Aligonga na haukupita muda mrefu sana, alitoka msichana. Karibu kaka, ulikuwa wapi? Mbona jana hujarudi nyumbani? Aliuliza yule msichana baada ya kumuona. Ivan alishindwa cha kujibu, alikaa kimya tu akimtazama yule msichana. Karibu ndani, lakini mama hakupendezwa kabisa na hiyo tabia, na hata baba waliongea sana jana, alisema yule binti. Ivan hakujibu chochote kile. Alikuwa akishangaa tu yale mazingira, namna alivyokuwepo kule ndani. Kilikuwa ni kitu kipya na kigeni sana kwake. Hakukumbuka kama alishawahi kuona hata kwenye movie ya maisha. Alipiga tu hatua za taratibu na kusogea mpaka ndani. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye hali yake ilionekana sio nzuri sana. Alikuwa ameketi nje. Na pia kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa akipika jikoni. Ivan alipiga tu hatua na kuwasogelea. Alifika mpaka karibu ya yule mzee. Shikamoo baba, alisalimia Ivan. Marhaba Kelvin, mbona jana hukurudi nyumbani? Aliuliza ule baba, yani ule mzee. Ivan alitazama tu pembeni. Nisamehe sana baba, kuna tatizo kidogo lilitokea, alijibu hivyo Ivan. Yule mama alisimama kutoka kule jikoni na kutoka mpaka nje. Alikuwa akimtazama sana Ivan kiasi ambacho hata Ivan mwenyewe alianza kuogopa. Shikamoo mama, alisalimia Ivan. Marhaba, yule mama alijibu huku akiendelea kumkazia sana macho ya Ivan. Ivan alikopesha macho yake pembeni. Ivan, ulikuwa wapi jana? Aliuliza yule mama. Mama, samahani sana lakini kuna kazi nilikuwa nikifanya, alijibu hivyo Ivan. Yule mama alikuwa akiendelea kumtazama kuanzia juu mpaka chini. Sawa, hebu njoo kwanza tuzungumze, alisema hivyo yule mama. Ivan alipiga hatua na kusogea mpaka ndani. Kwa nini ukaondoka bila kuaga? Mama, niliitwa kwenye kazi na ilikuwa ni muhimu sana mama, wewe nielewe tu hivyo. Wewe sio Kelvin, alisema hivyo yule mama, kauli ambayo ilimshtua sana Ivan. Akabaki akimtazama yule mama kwa makini sana na pamoja na hofu. Yule mama aliendelea kumkazia macho. Wewe sio mwanangu, niambie, mwanangu yuko wapi? Umemficha wapi? Na kwa nini asirudi nyumbani, urudi wewe ukiwa na sura yake? Umemfanya nini mwanangu? Aliuliza hivyo mama yake Kelvin. Ivan alijikuta akidondokwa chozi, kisha alimkumbatia yule mama kwa nguvu sana. Alimkumbatia na kuanza kulia. Hata mama yake Kelvin mwenyewe alibaki akishangaa, lakini pia alikuwa kimya tu. Basi baada ya muda, Ivan alijitoa kutoka kwenye maungo ya mama Kelvin na kumtazama.
Ilibidi sasa watafute sehemu ya pembeni na kukaa. Hey, niambie mwanangu yuko wapi na nini ambacho kinaendelea? Aliuliza hivyo mama yake Kelvin. Ivan alishusha pumzi ndefu kwanza. Ivan alianza kuhadithia kila kitu, namna ilivyokuwa. Alimwambia kila kitu mama yake Kelvin, wala hakuweza kumficha. Mama yake Kelvin alishusha pumzi ndefu. Kwa nini Kelvin akubali kufanya kitu kama hiki? Unadhani huko nyumbani kwenu akigundua kuwa sio wewe, nini ambacho kitamtokea mwanangu? Aliuliza hivyo mama Kelvin. Mama, hakuna baya lolote ambalo litamkuta, na kuhakikishia hilo. Nimefanya hivi kwa sababu baba yangu anataka aniforce kuoa mwanamke ambaye mimi sijampenda, na ndio maana nikataka kukaa mbali kabisa na yale maisha, lakini sio milele, ni kwa muda mfupi tu, wakati naendelea kutafuta namna nzuri sana ya kumuoa huyu binti, na baada ya kumuoa kila kitu kitarudi kama kilivyokuwa mama. Alizungumza hivyo Ivan. Yule mama akatabasamu kidogo. Hivi unahisi kama namna unavyompenda huyu mwanamke na kumpambania hivi, inawezekana na yeye anakupenda kiasi hicho? Aliuliza mama yake Kelvin. Hapo Ivan alicheka kidogo. Ndio mama, nina uhakika sana. Yolanda ni mwanamke ambaye ananipenda sana mimi. Mama Kelvin alimtazama kwa muda, kisha akashusha tu pumzi tena. Sawa kama ni hivyo. Lakini Ivan, nahitaji mtoto wangu arudi hapa akiwa salama, akiwa yupo hai. Sitaki tatizo lolote lile limkute. Umenielewa? Nimekuelewa sana mama. Lakini mama, naomba pia ibaki kuwa siri yetu. Usijali, sitamwambia mtu yeyote yule. Itabaki kuwa siri yetu. Alijibu hivyo mama yake Kelvin. Ivan alifurahi sana. Naweza nikawa nakuita mama? Aliuliza hivyo Ivan. Ndiyo, mimi ni mama yako sasa. Alijibu hivyo mama Kelvin. Upande wa Ivan mambo yalikuwa kama hivyo. Licha ya kwamba mama yake Kelvin alimjua, lakini alimwahidi kuwa itabaki kuwa siri yao. Atakaa kimya mpaka pale ambapo atafanikiwa kumuoa Yolanda na kurudi kwenye maisha yake, ili wakati huo pia Kelvin naye arudi nyumbani kwao. Basi upande wa Kelvin nao alifika mpaka kule nyumbani. Walinzi walikuwa ni wengi sana. Alikuwa akitazama ukubwa wa ile nyumba, magari yaliyokuwa yamejipanga hapo uani, magari ya kifahari ambayo mara nyingi alikuwa akiishia kuyatazama mtandaoni tu, lakini leo aliweza kuyaona live kabisa. Alikuwa akiendelea kushangaa mazingira pale, lakini ghafla alishtuliwa na sauti ya mtu. Brother. Aligeuka. Kelvin aligeuka na kukutana uso kwa uso na kijana ambaye hakuweza kumfahamu. Alikuwa ni Jafet. Kelvin alikuwa akimtazama tu. Brother, ulikuwa wapi jana? Ulienda kwa Yolanda? Aliuliza hivyo Jafet. Lakini Kelvin alikuwa kimya tu. Jafet, sijisikii kabisa kuzungumza. Hebu niache kwanza nikapumzike. Alizungumza hivyo Kelvin, kisha akapiga hatua na kuondoka zake. Jafet alibaki tu akimtazama, kwa sababu Ivan hakuwahi kumpuuzia hata siku moja. Yaani hata kama wawe wamepishana kauli, Ivan hakuwahi kumfanyia hivi. Alibaki akimshangaa sana. Ni mwanamke kamchanganya kiasi hiki? Alijiuliza Jafet, kisha akapuuzia tu na kuendelea na mambo yake bila kujali wala kujiuliza sana. Kelvin alianza kupiga hatua kuelekea ngazi, lakini hapo alishtuliwa na sauti nyingine tena iliyomfanya ageuke. Alikuwa ni mzee. Mzee mmoja hivi wa makamo. Yaani mzee ambaye alionekana yuko vizuri sana afya yake. Ivan alimtazama sana, ambaye sasa huyu sio Ivan, ni Kelvin. Shikamoo baba, alisalimia hivyo Ivan baada ya kumuona tu yule mzee. Marhaba, jana ulikuwa wapi? Baba, sikuwa vizuri sana, kwa hiyo nilienda, yani sijui nikwambiaje, ila kiufupi tu nilienda kulala hotelini. Lakini sio vizuri kuondoka bila walinzi, na nilishakukataza hiyo tabia.
Najua baba, lakini sikutaka usumbufu wa aina yoyote siku ya jana, alizungumza hivyo Ivan, yani sasa huyu Kelvin. Kisha aligeuka na kuanza kuondoka. Mzee alimtazama sana, lakini alipuuzia tu na yeye alirudi chumbani kwake. Kelvin baada ya kufika kwenye chumba ambacho alikuwa akilala Ivan, alikuwa akishangaa sana na alikuwa akicheka kwa kujipongeza. Siamini kwenye maisha yangu kama leo nalala kwenye chumba kama hiki. Ni chumba kizuri sana. Hivi yule jamaa amewezaje kuacha maisha kama haya? Amewezaje? Yani kwa sababu tu ya mwanamke. Mbona mimi siko hivyo? Hey? Kwa nini Mungu akampa sura mtu mjinga mjinga hivi? Akampatia sura kama ya kwangu? Ni mjinga sana, alizungumza Kelvin peke yake. Kisha akajitupa juu ya kitanda akicheka sana. Alikuwa akicheka sana, lakini kwa bahati mbaya Jafet naye alikuwa akija pale chumbani. Kwa hiyo baada ya kufika tu mlangoni aliweza kusikia sauti ya kicheko. Alishtuka sana kwa sababu sio tabia ambayo ameweza kuizoea kutoka kwa rafiki yake wa karibu, rafiki ambaye anamjua mno, rafiki ambaye wamekuwa tokea utotoni. Alibaki akijiuliza maswali mengi sana pale mlangoni. Kisha sasa aligonga mlango. Ingia, alijibu hivyo Kelvin. Jafet alifungua mlango na kuingia ndani. Alikuwa akimtazama Kelvin sana. Rafiki yangu, upo sawa? Aliuliza hivi Jafet. Ya, niko sawa. Kwa nini? Kwani sionekani kama niko sawa? Hamna, unaonekana upo sawa. Ila okay, tuachane na hayo. Hujaniambia kuhusu Yolanda, aliuliza tena Jafet. Ivan akamtazama sana, ambaye sasa huyu sio Ivan, ni Kelvin. Unaonekana unajali sana kuhusu huyo mwanamke, aliuliza Kelvin. Hapo Jafet alianza kucheka tu. Hamna brother, usinichukulie vibaya, lakini ni kwa sababu tunajua kwa kiasi gani unampenda. Na pia jana nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana dhidi yenu, ndio maana leo nikataka tu kujua kwamba nini kilitokea, alisema hivyo Jafeti. Kelvin alicheka sana. Kila kitu kipo sawa, na unaweza pia kuondoka chumbani kwangu kwa sababu nahitaji kupumzika, alizungumza hivyo Kelvin, kauli ambayo ilimshtua sana Jafet. Akamtazama sana Ivan kwa muda mrefu. Mbona wewe Ivan ni kama vile amebadilika ghafla, alijiuliza Kelvin, kisha kutaka kubishana sana. Aliachia tu tabasamu. Sawa, kama utahitaji chochote utanikuta nipo nje. Kelvin alimtazama tu na kutabasamu. Kisha alinyoosha mkono wake na kumpatia ishara kwamba aondoke pale chumbani. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Yaani lilikuwa ni jambo ambalo halikuwahi kutokea. Ni jambo ambalo lilifanya Jafet ajiulize maswali mengi sana. Alitoka nje, lakini alisimama nje ya mlango wa kile chumba na kutafakari sana. Mbona ni kama Ivan amebadilika ndani ya siku moja tu? Yaani usiku mmoja umembadilisha Ivan. Ni kwa sababu ya ndoa tu ama kuna kitu kingine? Aliwaza Jafet, lakini alikosa majibu kabisa. Basi aliondoka pale na kwenda kuendelea na shughuli zake nyingine. Sasa upande wa Ivan nao alikuwa akiendelea na maisha ya pale. Ilibidi kwanza amuulize mama yake, yani mama yake Kelvin, kwamba Kelvin alikuwa akifanya wapi kazi. Mama alimchukua na kumpeleka mpaka hapo kazini. Ilikuwa ni garage, yani sehemu ambayo wanatengeneza magari. Mama alikaa tu pembeni akimtazama ili amuone namna ambavyo anafanya kazi. Lakini ajabu sasa, siku hiyo kila mtu alimshangaa Kelvin kwa sababu alikuwa hawezi kufanya kazi. Alikuwa anashindwa kabisa. Yaani alikuwa ni kama mwanafunzi mpya kabisa, alikuwa haelewi. Mama alikuwa akimtazama tu na kuishia kucheka. Kisha alipiga tu na kuwasogelea wale wafanya kazi. Samahanini sana. Yaani Kelvin alipata matatizo. Tumempeleka hospitali tukagundua kuwa amepoteza kumbukumbu. Na ndio maana leo mmeona nimekuja naye. Yaani hata kazini tu alikuwa hapajui. Ndio maana unaona kila kitu kwake ni kipya. Itakuwa vizuri kama mtamwelekeza namna kufanya kazi kwa sababu Amesahau, alizungumza mama yake Kelvin. Hata Ivan alijikuta akitabasamu tu baada ya kumtazama ule mama, kwa sababu mama yake Kelvin alimkonyeza huku akiishia kutabasamu. Mama alipata ajali lini na akaenda hospitali lini? Wakati jana tu tulikuwa naye hapa, aliuliza mfanyakazi mmoja. Ni kweli, lakini ajali ilitokea usiku na usiku huo alipelekwa hospitali na asubuhi kama mnavyomuona. Nimemwomba sana apumzike nyumbani, lakini hakutaka kunisikiliza kabisa. Ndio maana nikasema nimlete. Alisema hivyo mama yake Ivan au mama yake Kelvin. Sawa, wale watu hawakuwa na kipingamizi hata kidogo. Walimwahidi mama kuwa watamuelekeza na wataendelea kujitahidi sana mpaka kumbukumbu zake zirudi. Basi mama yake Kelvin alimuaga Ivan na kurudi mpaka nyumbani. Basi maisha yalianza upya kwa Ivan. Yalikuwa ni maisha ya mateso kweli kweli, kwa sababu kila kitu kilikuwa kigumu kwake kwa mara ya kwanza. Lakini kadri alivyozidi kuishi alizidi kuzoea. Ukaribu wake na mama yake Kelvin pia ulizidi sana, mpaka kila mtu alikuwa akishangaa, kwa sababu sasa Kelvin alikuwa karibu sana na mama yake, bila kujua kwa yule hakuwa Kelvin, alikuwa ni Ivan. Lakini pia tabia ya Ivan ilikuwa tofauti sana na Kelvin. Kwa hiyo hata mabadiliko pia ya tabia ilikuwa akiwashangaza watu pale mtaani na hata wafanyakazi wenzake. Kila mtu kwa upande wa wafanyakazi walihisi pengine ni ajali aliyoipata ndio imemfanya awe hivyo. Kumbuka wakati yote yanaendelea, Ivan hakuwahi kurudi tena kwa kina Yolanda. Alikuwa akiendelea tu na maisha ya pale, na ni kutokana na upendo ambao aliukuta kwenye ile familia, hasa upendo wa yule mama. Unajua kuwahi kupata upendo wa mama. Na upande wa Kelvin napo ilikuwa vile vile, kwa sababu hata yeye pia alikuwa na tabia za tofauti sana. Yaani zilikuwa tabia za tofauti sana na Ivan. Hata watu wa karibu pamoja na walinzi, wafanyakazi wa ndani, wote walikuwa wakimshangaa. Alikuwa ni kijana mwenye tabia za ovyo sana. Watu wake wa karibu zaidi, mfano Jafet na hata baba yake, walikuwa wakiwaza labda ilikuwa ni stresi za kuoa, labda kwa sababu ameambiwa muoe mwanamke ambaye hakumpenda. Lakini kilichowashangaza kabisa watu ni ukaribu wa Genevieve na Kelvin, yani Ivan sasa, huyu Ivan feki. Kelvin alipomwona Genevieve kwa mara ya kwanza tu, alitokea kumpenda sana. Yani alitokea kumpenda tofauti na Ivan. Kumbuka kwa upande wa Ivan amefanya haya yote ili asiweze kumuoa Genevieve. Lakini sasa kwa Kelvin amejikuta akimpenda sana Genevieve. Na hicho kitu kiliwashangaza kila mtu. Kilimfurahisha sana pia baba. Lakini kwa upande wa Jafet alikuwa akijiuliza maswali kila siku iendayo kwa Mungu. Na hata ukaribu wake na Ivan ulianza kupungua taratibu, kwa sababu tabia zao hazikuweza kuendana tena. Sasa siku moja mama Kelvin akiwa anapika jikoni, Ivan alienda kwa ajili ya kumsaidia, na umekuwa ni utaratibu wa kila siku. Mama Kelvin aliachia tabasamu baada ya kumuona. Karibu baba. Asante mama, alijibu hivyo Ivan. Mama, na mwanangu, nilikuwa nakwambia kwamba kesho ndo nataka nikamuone mwanamke rasmi. Kwa nilikuwa nataka nitafute nguo nzuri sana ili niende. Alizungumza hivyo Ivan. Mama Kelvin aliacha tabasamu. Unakumbuka mara ya kwanza kabisa unakuja hapa nilivyokuuliza mwanangu? Mama, sikumbuki. Nilikuuliza huyo mwanamke unavyompenda na unavyompambania kwa kujitoa kiasi hicho. Una uhakika kama naye anakupenda kwa kiasi hicho? Mama Kelvin alimuuliza hivyo Ivan. Akacheka kidogo. Nina uhakika mama. Nini kinakufanya uwe na uhakika? Alishawahi kufanya sadaka yote kwa ajili yako? Namaanisha sadaka ya mapenzi. Kama wewe ulivyotoka kwenye maisha mazuri sana na kuja kuishi kwenye umaskini wa kutupwa. Aliuliza hivyo mama Kelvin. Ivan alikuwa kimya tu. Mwanangu, Sasa nataka nikushauri kama mama yako. Utakapoenda kuonana na huyo mwanamke kesho, usiende kama Ivan, bali nenda kama Kelvin. Alizungumza hivyo huyo mama, kauli ambayo Ivan hakuelewa hata kidogo kwa mara ya kwanza. Mama, sijakuelewa. Namaanisha kwamba usiende na zawadi, sijui maua, usiende umevaa suti, usiende na gari ya kifahari, usiende umependeza. Nenda kama Kelvin. Yaani nenda ukiwa mtu wa kawaida kabisa. Na atakapokuuliza kuhusu maisha yako, wewe mwambie tu kwamba baba yako amefilisika ghafla na ule utajiri wenu haupo tena. Alafu utakaporudi ndo tutajua kama huyo ni mwanamke wako ama sio mwanamke wako. Alizungumza hivyo mama yake na Kelvin. Ivan alifurahi sana. Nashukuru sana mama, natamani tungefahamiana kabla ya leo. Alizungumza hivyo Ivan. Mama Kelvin alicheka tu. Karibu mwanangu, hata hivyo umeshakuwa mwanangu. Alizungumza hivyo mama Kelvin. Basi waliendelea kupika pale pamoja, na baada ya kumaliza walikula chakula cha usiku. Na ndo mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya We Are Not Twins, yani sisi sio mapacha. Kutakuwa na sehemu ya pili. Na kwa upande wako wewe unaona au unahisi Yolanda atafaulu mtihani kweli? Mimi binafsi yangu ningekuwa Yolanda, mwenzangu, sijui kama ningetoboa. Sijui kwa kweli, lakini naomba usubirie sehemu ya pili ya mkasa huu, alafu tutaweza kujua kama Yolanda atafaulu ama atafeli na nini kitatokea upande wa Kelvin. Kelvin atakubali kurudi kwenye maisha yake kweli? Na wakati sasa hivi tu ameanza kuwa wa moto, ameanza kuwa na dharau. Unahisi nini ambacho kitatokea kati ya mapacha? Yani kati ya watu ambao wamefanana sana. Kumbuka kama ambavyo Ivan alifanya kila kitu ili awe mbali na Genevieve na kuwa karibu na mwanamke anayempenda ambaye ni Yolanda, na Kelvin akajikuta akimpenda sana Genevieve. Unahisi naye atafanya kila kitu ili abaki na Genevieve? Majibu ya maswali yako yote utayapata katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Marmy Mohd, ambaye utanipata kwa nambari za simu 0753 0569 95. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel hii. Till next time, bye.